Na mtazamaji, hebu tafakari hali hii. Sehemu unaoishi watu katika kijiji kizima, mmekuwa basi katika kijiji hicho hamuna hata sehemu moja ya kuenda haja. Ndiyo hali inayokumba wenyeji wa kijiji kimoja Umanyata ya Emukutan huko Namaga, ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawana vyoo, na hivi basi shirika moja la kijamii limefika katika eneo hilo na kuhamasisha kuhusu umuhimu wa matumizi ya vyoo. Agnes Penda basi na maelezo zaidi.
Wamorani hao wana furaha ya kuwaleta ng'ombe wao kunywa maji kila siku ya wiki. Akina mama nao wakifurahia kuchota maji ya matumizi kwa urahisi. Huu ni mradi wanaosherekea wanakijiji angalau kwa usafi, kwani ni mara ya kwanza kwa wao kupata maji safi ya kutumia. Lakini mita chache kutoka hapa ni manyatta zao. Hiki ni kijiji cha Emukutan, ikiwa na manyatta 15 za wakazi wapatao 100. Ni hapa tunapokutana na Mama Musa Sagala. Anapotoka nje na wanawe, anawaelekeza nyuma ya manyatta yao ambako ni msituni kwa haja. Ni hali ya kila mwanakijiji wa hapa, licha ya kuwa na maji ya kutosha, hawana hata choo kimoja.
Hata mtoto anaenda porini.
Nani tena anaenda porini?
Yote, mtu yote.
Choo kwa jamii hii ya wafugaji ni msamiati mpya, hawajawahi kwenda msalani. Kulingana na kina mama hawa, hawajawahi kupatwa na maradhi yoyote ambukizi kufuatia ukosefu wa vyoo.
Hapana mgonjwa, hapana kabisa.
Kulingana na wachache wanaofahamu fika umuhimu wa kuwa na choo, mkurupuko wa maradhi umewakumba wanakijiji hawa mara kwa mara bila wao kufahamu sababu.
Si kuna ugonjwa hii kama hii sasa ya tumbo ya kuletwa na uchafu hivyo. Tunapelekanga sasa hii sasa ya kuharisha, ya kutapika.
Ikiwa ni hali ya kijijini, katika sehemu za mijini nyumba nyingi hapa zimejua umuhimu wa uchimbaji vyoo. Japo ni juhudi ndogo za wakazi, mashirika ya kijamii yanaonelea kuna haja wenyeji kujibidisha kuchimba vyoo zaidi, kwani ni asilimia 34 tu ya wakazi wa hapa Namaga walio na vyoo.
The community that lives in this area is largely pastoralist. So in the past, they have not been seeing the importance of having latrines because they move from place to place. But and when we came here, when we started one of our major WASH projects in 2011, the sanitation coverage was at 8%.
Miongoni mwa juhudi hizo ni kuhakikisha kuwa makundi yote ya kijamii yanahusishwa, hasa walemavu kujengiwa vyoo vinavyowafaa baada ya kupata tabu kwa muda mrefu. Agnes Penda, KTN Leo.